Japo tumeenda mbali sana. Positioning ya mwamuzi ilikuwa inamsupport kutambua wachezaji wote wameingia uwanjani kwenye penalty box.
Ni tukio ambalo alihitaji peke yake tu, linahitaji pia hata usaidizi
Maana Muhanga naye zungumzwa sana hapa ni Elie Mpanzu Ehe, lakini kwa watu ambao walitizama kwa TV, ukiangalia marejeo utaona na upande wa pili Dodoma Jiji.
ambaye alitokea mgongoni kwake. Kulikuwa na kundi lingine pia la wachezaji.
Maana anaonekana pale yupo Andy Bikoko, anaonekana Munganga pamoja na Gadiel Michael.
Gadi Michael
Ehe. Kwa hiyo that means kwamba hawa wachezaji wa timu zote waliingia before yule Clatous Chota Chama hajatekeleza lile tukio.
hajapiga ile penalty. Yeah.
Kwa hiyo kifupi pale mwamuzi Ali Mnyupe pamoja na msaidizi wake Leonard Mkumbo Sofa walistahili kufanyaje?
Walistahili kuamuru penalty irudiwe. Na naamini msaidizi ndio anatakiwa kumsaidia zaidi, kwa sababu mwamuzi wakati pale anakuwa anaangalia vitu vingi.
Irudiwe.
Hapa tumebase tu kitu kimoja kwa mpigaji na hawa wachezaji wa nje, lakini pia kuna tukio lingine la golikipa kwenye ule mstari, atatoka miguu yote kabla penalty haijapigwa au atatoka na mguu mmoja.
Kitu kimoja, yes. Wa nje. Positioning yake pale kwenye goal line. Ehe.
Hilo pia mwamuzi anatakiwa kulizingatia. Kwa hiyo yeye iwezekana aka focus na goalkeeper, japokuwa msaidizi wake ndo anakuwa kwenye view nzuri ya kuona kwenye mstari kwamba wakati penalty inapigwa goalkeeper alikuwa ametoka miguu yote au alitoka mguu mmoja. Lakini pia msaidizi wake kwa maana ya line 2 alikuwa kwenye eneo zuri sana la kuweza kumuona Mpanzu ambaye alikuwa anapita mgongoni na hawa ambao walikuwa mbele yake, lakini hakuweza kutoa huo msaada.
Line 2, yes. Okay, turejee sasa mwanzo kabisa. Kwanza ilistahili kuwa penalti.
Ni tukio fulani tata ambalo ukiwa labda kwa mara ya kwanza ndo unalitazama, yani upo uwanjani pale linavyotokea kwa kasi ya Elie Mpanzu, kwa punguza mabeki hadi golikipa, alafu anapita na mpira anaanguka mbele, unaweza ukahisi kuna contact ambayo imemfanya aanguke, unaweza ukaamua. Lakini ukija kureview kama ambavyo mimi nimepata nafasi ya kureview na wengine ambao wanatazama kwenye TV na sehemu nyingine, sikuona mguso ambao ulisababisha Mpanzu aweze kuanguka. Kwa hiyo ni tukio ambalo kwenye ile uharaka wa tukio ukiwa pale uwanjani, na kama ukufanya labda research ya kutosha kuhusiana na tabia za wachezaji, unaweza ukaamuru kama ni mkwaju wa penalty.
Of course, yeah.
Lakini ingetokea labda kuna VAR anapata nafasi ya kwenda kujiridhisha tena, naamini asingeweza, kwa sababu ukiangalia Mpanzu aliweza kuwatambuka mabeki, goalkeeper alivyokuja alifanikiwa kumpiga chenga, lakini alikosa balance akaanguka mwenyewe, na ukimwangalia ni kama alikuwa anasubiri tu goalkeeper asogee zaidi ya dive aanguke, lakini ukiangalia mikono ya Daniel Mgore hakuna sehemu ambapo aligusa mwili wa Elie Mpanzu wala mpira.
Na kupoteza uelekeo, yes.
Yes, kwa hiyo hakuna chochote ambacho alihusika nacho.
Positioning ya mwamuzi Ali Mnyupe ilimpa mazingira maybe tata kusema kwamba asingeweza kuona lile tukio.
Na tukio lilipotokea, ya inawezekana kwa sababu Mpanzu alikuwa na kijiji cha watu kinamfukuzia nyuma, na kuna watu kama watatu pale alifanikiwa kuwavuka, na wakati anavuka wale watu, maana yake aliwaacha nyuma, anaenda kumface goalkeeper, kuna kundi la watu liko hapa katikati ambao mwamuzi pia yupo nyuma.
Of course, yes. Kuwavuka,
Kwa hiyo inawezekana pia ikamnyima mwamuzi view nzuri ya kuweza kutazama ile tukio.
Niva Mbaga mchungaji. Vipi ili goli la jana mmemtumia Rio Ferdinand achambue?
Yani tukiingia katika na kufafanua goli la jana ni kwamba mtu anapoingia kwenye box, umeona bwana, akipata ghasia yoyote hiyo ni penalty.
Yoyote
Na bahati mbaya akadondoka, hiyo ni penalty bila shaka. Sheria zinatafsiriwa, lakini unakuta mwamuzi wa mwisho tena anabaki binadamu.
Binadamu, of course.
Umeona? Hata akienda kwenye VAR akienda kuangalia, binadamu huyo ndo anaangalia, anaweza sielewane na watu walioko kwenye room. Wala akamwambia nenda kaangalia mwenyewe.
Angalie
Akaenda kaangalia mwenyewe, kajiridhisha, anarudi kutoa matokeo ambayo aliona. Kwa hiyo bado binadamu atabaki kuwa mtu wa mwisho kutoa maamuzi. Kwa hiyo ndio kilichotokea jana. Jana aliona, hakuona, yeye ndo alitoa amri ya mwisho kwamba upigwe mpira wa penalty na usirudiwe. Kwa hiyo issue ya jana ya kusema kwamba haikuwa penalty, wewe unaweza kusema haikuwa penalty, lakini mwamuzi ndo mtu wa mwisho vile vile. Ndio shida inapokuja hapo. Hata kama VAR ingekuwepo pale, yule angeenda kuangalia mwenyewe. Angerudi angekuja na maamuzi yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo hivi vitu vinasema vinasaidia, lakini mwisho wa siku unakuta binadamu yeye mwenyewe anakuja kuamua matokeo.
Kuamua matokeo.
Ndio hiyo ndio shida inapokuja.
Kwa hiyo kwa mtizamo wako unaungana na maamuzi?
Mimi kwa naungana naye kwamba ile list ni ukimgasi mtu ndani ya box, hasa kipa akanyosha mikono yani inawezekana kipa labda kumgusa, lakini kwa ule mkimbio na jinsi ya kumvamia yule striker na akadondoka.
Ndani ya box,
Ujue wachezaji wana uwezo wa kumdanganya referee na akaingia kwenye line.
Umeona? Uwezo wanao. Kwa ile kasi na pressure ya washabiki, watu wanahitaji ushindi, mtu akaamua tu mida ile kwamba ukimgusa tu naye akalala pa. Watu penalty. Wewe mwenyewe tu ukiangalia hivyo inabidi ulale tu penalty. Kwa hiyo jana tumepata penalty na nikwambie hakuna mechi ambayo Simba alicheza ngumu kama ya jana.
Kama ya jana msimu huu.
Ya, ile mechi ilikuwa tight tight.
Kwa hizi za Yanga nani zilikuwa hizi sana.
Kwanza zilikuwa za kawaida sana. Hii ilikuwa ngumu kutokana na nini? Simba anahitaji alama 3. Alafu kumbuka kuna kitu kinaitwa muda.
Muda
Muda hausubiri. Muda unaenda. Mpaka half time hakuna goli. Na mipira unaona kabisa inaenda lakini inakataa kuingia kwenye neti.
Ndio.
Na kikwazo kingine kilikuwa kipa. Yule kipa ni mzuri mno.
Daniel Mgore.
Yule ni kipa mzuri. Kwa sababu ukimwangalia mipira ambayo tulitegemea ni goli, yeye anakuja na anazuia.
First half tu alifanya saves 5.
Tena za maana sana.
Mechi nzima alifanya zaidi ya save 7.
Ya, tena za maana kabisa.
Pamoja na penalty ndani yake.
Ya, na penalty. Mfano kama ile nyingine ile kwa Mpanzu ile.
Of course.
Ile kuna goli.
Goli, yeah.
Sasa tunashangaa tena anakuja mtu anaudaka. Haya penalty. Chama naye sio kupiga kwa nguvu, sio kwa kweje, yani kama anaenda kumpa.
Hivi kuna haja ya kubadilisha sijui ni kanuni, sijui ni criteria gani zinazotumika za man of the match.
Sielewa.
Hivi jana kwenye wachezaji 22 isitoshe kuna zaidi, maana kuna wengine walitokea bench. Nani ana deserve kuwa man of the match kwa game ya jana?
Yeah, kwa game ya jana binafsi mi nadhani alistahili tu kuwa Mpanzu kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa ana fight dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, japokuwa kuna matukio ambayo alikuwa yani kama mchezaji sometimes kuna maamuzi ambayo yanafanyika sio sahihi, kwa sababu wachezaji nao sometimes ndio hivyo, ni binadamu.
Mpanzu.
Lakini kwa upande wa timu zote mbili, Mpanzu jana kwa fighting yake dakika 90, ile game ndo kaiamua yeye mwenyewe jana, japokuwa sheria zimeenda tofauti kutokana na tuko nyuma kiteknolojia. Lazima tukubali. Nsajigwa amefafanua vizuri kabisa. Refari unaweza ukawalaumu, lakini nao unakuta wana concentrate na vitu vingine kwa sababu hawana nafasi ya kurudia tukio. Kwa hiyo kwangu mimi Mpanzu anastahili kuwa man of the match.
Anastahili. Mimi Nsajigwa mimi naondoka na Daniel Mgore. Maana kama ni matokeo tu Simba jana anastahili kushinda hata 6. Lakini shughuli aliyoifanya yule mjomba sio ndogo.
Yule kafanya kizuizi ambavyo ni hivyo
Sijui ninyi mitazamo yenu, lakini mimi
Kwa mimi Mpanzu sikuona kitu special sana ambacho amekifanya.
hivyo.
ambacho maybe matokeo tu kubadilisha scoreboard 1-0. Lakini
Yani kwenye tukio ambalo kisheria ilikuwa sawa, kwa hiyo siwezi kalicount mimi binafsi kwa sababu jua paka wanafika kwenye lile tukio la penalti, inawezekana angechangia yeye kufunga magoli au kutengeneza watu wengine wafunge.
alikosa kama nafasi 5 hivi. Of course.
So kuna namna ambavyo kwenye namna ambavyo Dodoma alikuwa anazuia, yeye pia alikuwa ni mtu ambaye anaongezea nguvu namna gani ambavyo Dodoma anaweza kazuia vizuri, kwa sababu kuna matukio ambayo alikuwa na delay, unakuta Simba inaunda shambulizi la haraka na shambulizi la haraka linahitaji miguso michache kwenye mpira, lakini akisivu mpira miguso haipungui mitatu mpaka minne ndo aweze kulizivu mpira.
Naongezea nguvu.
Wakati huo unagusa mara mbili, mara tatu, mara nne, kama kuna eneo ambalo Dodoma alikuwa hajaziba, kuna nafasi, maana ndo wazidi kujipanga hapo, anaziba nafasi. Kwa hiyo sikuona kitu ambacho aliisaidia timu kiufundi, sikuona kitu ambacho aliisaidia timu kimatokeo. Lakini kikubwa alikuwa anazidi kuichelewesha kadri ambavyo mechi inazidi kwenda na kama mechi inakuwa ngumu. Kwa hiyo nikiangalia wote nadhani golikipa Daniel Mgore alikuwa anastahili.
Alistahili Daniel Mgore.
Ni kwa zile save ambazo alikuwa anazifanya ndiyo timu yake imepoteza, lakini kwa save alizofanya baada ya save angepewa.
Alizozifanya.
Yaani kwa upande wa Simba binafsi sikuona yoyote ambaye alikuwa anastahili kwa mchezaji bora mchezo.
Na wewe unaungana na Nsajigwa?
Mimi kitu nilichokiona zaidi ni kwamba ya alistahili, na kitu kingine ni kwamba Yanga wakikutana tena na hao mabwana, Yanga anafungwa.
Daniel Mgore alistahili kuwa man of the match.
Kwa sababu gani? Kumbe Yanga kufungwa bahati mbaya.
Acha bwana.
Yanga alifungwa kwa uwezo. Mimi nakwambia jana Simba ndo alikutana na kipimo sahihi.
Simba msimu huu sahihi.
Yeye ndo alikutana na kipimo sahihi. Huyu ndo alikuwa yani katika watu ambao Simba, katika mechi ambazo Simba alikutana na watu sahihi, timu sahihi ilikuwa ni ya jana. Ile ndo mechi sana inatokea mchezo vile. Na nikaja kugundua kumbe Yanga kupigwa 3 ilikuwa ni sahihi kabisa. Kabisa, hata ukikutana Yanga anafungwa tena. Kwa sababu gani? Ukiangalia kwa aina ya kipa yule, ukiangalia aina ya wale mabeki jinsi walivyokuwa wanacheza.
Ndio.
Umeona bwana? Kwa sababu Simba walitumia staili zote, ile kutumia zile dakika 10 kwa kasi zikafeli. Baadaye wakaja na ile plan ya kwenda kupiga pasi moja moja waweze kuingia kimipango kutafuta goli kiutaalamu. Ngoma ikashindikana. Sielewa? Wakatumia forcing. Ile forcing, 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 ngoma ikashindikana, wakaenda half time. Nikaa naongezana na wenzangu nikamwambia ngoma hii inaenda sare. Watu haiwezekani. Watu unajua jana nilifikia watu wakaa kwenye vitu wakaenda mpaka kwenye goli la Simba. Kwa hakikisha.
Ni shangaa second half. Sijui ninyi ambao mlikuwa mnatizama kwa TV. Si tuliofika uwanjani kutizama. Jana nilikuwa na msaka habari. Ndugu yangu Mtei.
Wakati tunafuatilia ile game kuna matukio mengi sana yalitokea. Mengi sana. Second half, baada ya kuona first half watu mmekosa goli. Second half niliona nguvu inayotumika kuanzia filimbi ya kwanza ya mwamuzi kipindi cha pili tu. Kwanza mashabiki wa Simba wamehama kwenye maeneo baadhi ambayo kumekaa. Wameenda nyuma ya goli ili upande huu wa huko zahanati huko.
Kuna taulo lilikuwepo pale. Hataki kulitoa yule bwana.
Ili goli la kaskazini huko kaskazini, kule ni kusini, ile la kaskazini. Simba wamejaa pale. Na nilichokuja kushangazwa zaidi hata ball boys pia wakaongezeka, yani maana
Ushindi ukitafutwa, ushindi ukitafutwa.
Wakaongezeka kwa kama ni mchezaji wa akiba.
Nakwambia hivi, ushindi ukitafutwa, hata ile taulo inaonekana ina shida.
Sasa kuna shabiki.
Na ndio maana ile taulo ilitolewa mle.
Kwa hiyo ninyi mnaamini taulo ndio ilikuwa changamoto?
Yani iko hivi, dakika zile.
Simba mmeniangusha sana.
Hujanielewa? Dakika zile. Na watu wanahitaji pointi 3. Watu wanaenda kwenye sare kwa sababu ndio aina ya ubingwa wanaenda kuchukua. Alafu watu kunaonekana kama kuna vitu vinaleta vizuizi. Mpaka leo kuta mipira kuna saa kwa wanafokewa.